Sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo wilaya ya Kigamboni tayari tumeshapata taarifa ya serikali katika ngazi ya juu kabisa juu ya utaratibu wa kuwapanga wafanyabiashara hasa wale ambao wapo katika maeneo ambayo sio rasmi ambayo serikali imeshaainisha. Binafsi tumeshapokea semina elekezi ni jinsi gani au ni maeneo gani rasmi ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwapeleka wafanyabiashara hao. Tumeshakaa vikao vya ndani katika vikundi mbalimbali katika kata zote za Kigamboni kutengeneza utayari kwa wafanyabiashara hao juu ya jinsi gani serikali itawatoa na itapelekwa sehemu gani. Pointi ya msingi ni kuwabadilishia mazingira ya biashara ambao wanaenda kuwa ni mazingira bora tofauti na pale ambao wapo. Utayari wa wafanyabiashara uko juu sana na tumeshaanza hizo taratibu katika mtaa wa Feri, na vile vile bado tunaendelea kupokea maelekezo mengine kutoka katika ngazi ya kata na wilaya jinsi gani ya kuweza kuboresha zoezi hili ili isije kuleta athari kwa watu wengine. Nikizungumzia labda mtaa wa Feri ambao tayari tumeshafanyia kazi, tunafanya biashara zaidi ya 900 ambao wapo katika mtaa wa Feri ambao tayari katika ndani yake hao, hiyo ni jumla ya wafanyabiashara wote, lakini kuna wafanyabiashara zaidi ya 200 na kitu ambao wapo katika maeneo ambayo sio rasmi. Na katika hao kuna ambao baadhi serikali au tuseme serikali za mtaa ikishirikiana na ngazi ya wilaya tayari imeshawaandalia maeneo na tayari imeshaanza kutumia maeneo hayo.
Kwa jina naitwa Zakaria Mkundi, ni diwani wa kata ya Vijibweni, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli zoezi linaenda vizuri. Zoezi linaenda vizuri. Ndio maana unakuta leo tumekaa hapa na viongozi kama timu, yani tunakuwa kama mtandao wa kushikamana. Mkuu wa wilaya, sisi madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji, ni namna gani hawa wafanyabiashara tuwaweke sehemu moja. Kwa hiyo kwangu mimi kunaenda vizuri. Aisee, wafanyabiashara kwa sababu tumeshakaa nao, tunaendelea kuzungumza nao, walipokea vizuri hili zoezi. Kikubwa wao walichokuwa nakiomba ni ushirikishwaji tu na namna bora ya kuwapanga wao wajue wanakaaje na ni wapi. Sisi tunachozingatia ni sehemu ile mahususi biashara kuna mzunguko wa utafutaji fedha. Yaani usitose tuwapeleke sehemu ambayo tunaona kwamba hapa mzunguko haupo. Kwa hiyo sisi tunachokizingatia kwanza ni sehemu ile ambayo tunajua hao tunapowapeleka pale waende wakafanya biashara, sio waende wakaweke wakaonyeshe maonyesho ya biashara.
Asante. Kwa majina naitwa Doto Msawa, ni diwani wa kata ya Kigamboni ambayo kwa asilimia kubwa watu wa Kigamboni wanasema ni kata ambayo inafanana na Kariakoo. Nina asilimia kubwa sana ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara barabarani kwenye kata yangu ya Kigamboni. Lakini pamoja na harakati ambazo nilizofanya kuhakikisha wale wafanyabiashara wakae vizuri, tunafanya biashara kama 779 ambayo tumeshapatia maeneo maalum ya kufanya biashara. Lakini mpaka sasa hivi nimezidiwa wanafanya biashara kama 293 hawajapata maeneo ya kufanya biashara. Sasa kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya na mkurugenzi wangu na mkuu wa wilaya, tumepanga mikakati mikubwa na mizuri kwa ajili ya kuitengeneza Kigamboni, kuhamasisha wale wafanyabiashara waende sehemu husika. Kwa hivyo sasa nilikuwa ninawaomba wafanyabiashara wote ambao wako katika maeneo ya Kigamboni wakae, watulie na wasiwe na haraka. Tutawachukua na kuwapeleka sehemu maalum kwa ajili ya kufanya biashara. Maeneo hayo yako tayari, tumeshayapata, tunatakiwa tuyafanyie ukinifu, tuwatengenezee kama ni vyoo, tutengeneze sehemu nyingine ili tukiwahamisha wakae sehemu moja kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Kigamboni. Tunazingatia kwanza wafanyabiashara tupate wa aina gani, kwa sababu kuna wafanyabiashara wa aina wengi. Kuna mamalishe, kuna wauza matunda, kuna wauza mboga mboga, kuna wengine wauza nguo, wengine wauza simu. Tunazingatia kwanza, tutaangalia biashara gani tuwapange vizuri, wakikaa wafike kwa mpangilio. Hatuwezi kuwachanganya si wauza simu na mamalishe, hatuwezi kuwachanganya wauza nguo na mamalishe. Tunataka tuwapange kwa mpangilio maalum. Huduma za kijamii kama choo, kama sehemu nyingine bafu za kuogea nini, vyote tutakuwa taratibu tumeshaanza kuifanyia kazi. Maji tumeshaongea na wenzetu wa DAWASA, wameshaanza kuleta maji karibu. Tutajenga kwanza kwa haraka haraka ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukusanya watu mahali pamoja bila kuwa na choo wala sehemu ya kujisaidia.